What's poppin', mshikaji wangu? Call me Van C Van Cromon, the one with boundless imaginations. E bwana, vipi 2024 imeanzaanzaje mshikaji wangu? Iko poa? E bwana, mimi nikutakie heri na fanaka nyingi katika huu mwaka 2024. Nikizungumzia 2024 kama 2024 mshikaji wangu. Nikutakie kila la heri katika mwaka 2024 ambapo umeanza namna hiyo. E bwana, uwe na mafanikio tele juu yako mshikaji wangu. E bwana, leo tunazungumzia wale wasanii ambao wamekwenda shule, wamepiga kitabu mshikaji wangu. E bwana, bila kupoteza wakati tunaanza na aliyoko chini, tunapanda juu taratibu mshikaji wangu. Tukianzia chini kabisa, dashboard yetu inasoma nambari 7, yupo msanii Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki bwana ana bachelor degree ama shahada ya kwanza ya ualimu. Roma Mkatoliki bwana ni mshikaji ambaye of course anafanya mziki, pia ni mwanaharakati. Amekuwa akigusa na kufanya zile criticism ama kukosoa uongozi ama wakuu wa nchi na vitu kama hivyo. Amekuwa ni mwanaharakati na nyimbo zake zimekuwa zikipaa kinoma noma. Lakini jua hivyo mshikaji wangu, Roma Mkatoliki kaenda shule mshikaji wangu, kapiga zake degree, ana degree ama shahada ya kwanza ya ualimu. E bwana, namba 6 yupo msanii Billnass. Billnass au Bilnenga. E bwana, Billnass au Bilnenga amepata shahada ya kwanza ama bachelor, nikizungumzia bachelor degree kama degree aliyoipata katika chuo cha College of Business Education CBE pale Dizimu mshikaji wangu. Billnass pia ni msanii ambaye anafanya poa kinoma noma. Na hivi karibuni pia kuna kibao ambacho wamekitoa wakiwa wameshirikiana na Lava Lava kinachokwenda kwa jina la Bia Nyama, na kibao hicho pia kimepokelewa kwa uzuri kweli kweli na mashabiki zake. Huyu mchiziboti kinafanya poa kinoma noma katika zile digital platform mshikaji wangu. E bwana, nambari 5 yupo mshikaji Juma Jux. Juma Jux bwana amepata elimu ya shahada ya kwanza, nikizungumzia bachelor degree ya computer science ambayo ameipata huko nchini China katika chuo kikuu cha Guangdong. Katika chuo hiki bwana, wapo Watanzania wengi sana ambao nao wanabukua ama wanapiga kitabu huko mshikaji wangu. E bwana, Jux pia anafanya poa katika mziki wa kibongobongo, nikizungumzia Tanzania kama Tanzania 255. E bwana, Bongo Tanzania ni aje wewe. E bwana, namba 4 yupo mwanadada Vanessa Mdee. Vanessa Mdee bwana amepata elimu ya shahada ya kwanza ya sheria, nikizungumzia bachelor degree katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa yupo zake kule United States of America, nikizungumzia USA, akiwa anafanya mishe mbalimbali za ubalozi, nikizungumzia brand ambassador wa makampuni mbalimbali huko nchini Marekani, mshikaji wangu. E bwana, namba 4 yupo King Crazy HK. E bwana, King Crazy HK pia amemaliza chuo kikuu cha Tumaini kwa ngazi ya shahada ya kwanza, nikizungumzia bachelor degree. Mchiziboti pia hayuko nyuma katika kubukua mchizi wangu, amepata zake shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Tumaini. Tukitoka hapo nambari 3, sasa tuingie namba 2. E bwana, namba 2 yupo mwanafalsafa ama mwana FA, jina lake halisi likiwa ni Hamisi Mwinjuma, naibu waziri huyu wa Wizara ya Michezo na Utamaduni. E bwana, mwana FA alianza kubukua kitambo kidogo mshikaji wangu, nikizungumzia harakati zake za kimasomo. E bwana, mwana FA alianza harakati za kubukua ama kusoma katika mwaka 2003 hadi mwaka 2004 alipomaliza ngazi ya cheti ya IT kwa maana ya Certificate of Information Technology ya chuo cha Institute of Finance Management IFM kilichopo pale maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Kisha aliunganisha 2004 hadi 2007 ambapo alipata elimu ya Advanced Diploma in Insurance pale pale IFM. Baadaye kidogo hivi mwaka 2009 alijiunga na chuo kikuu cha Coventry University in the United Kingdom. Hapo ndipo alipopata elimu yake ya Masters of Science and Technology. E bwana, twende sasa tukamalizie nafasi ya kwanza kulingana na dashboard yetu. Nafasi ya kwanza sasa inaenda kudondoka kwa mwanamuziki Nikki wa Pili. Nikki wa Pili jina lake halisi akiitwa Nixon Simon. Nikki wa Pili bwana alikuwa na shahada ya pili kwa maana ya masters, lakini kwa baadaye kidogo alienda kujiendeleza na kupata PhD kutoka pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mshikaji wangu sio poa, UDSM. E bwana, huyo ndio Nikki wa Pili anatufungia rekodi yetu namna hiyo. Hii ilikuwa ni Bongo Gumzo, mshikaji wangu. Usisahau kusubscribe kisha gusa alama ya kengele, like, comment na kushare kwa wengine pia, mshikaji wangu wasipitwe na mambo mazuri kama haya. E bwana, mimi nakuaga namna hiyo, kila laheri katika mwaka 2024 nikizungumzia 2024. Call me Van C Van Cromon, the one with the boundless imagination. Bye bye, tukutane wakati mwingine.